Kumtafuta Bwana ni gharama. Kumtafuta Bwana ni kujitoa. Kumtafuta Bwana ni kulipa. Kumtafuta Bwana ni kujitoa. Kumtafuta Bwana ni kujitoa. Unajua, kama si Mungu, kuna wengine hapa tayari tungeshakufa. Tulishakufa siku nyingi, tumesahaulika. Lakini neema ya Mungu imekuacha mpaka leo. Si kwamba wewe ulikuwa mkamilifu sana, si kwamba ulikuwa mwaminifu mno, si kwamba Mungu amekutazama akafurahishwa na jambo fulani ndio maana amekuacha. Inawezekana kuna mapungufu mengi, lakini Mungu amependa uwepo tena siku ya leo. Amependa uwepo tena katika kipindi hiki na semina hii. Hebu unyenyekesha moyo wako kwa Bwana. Namisha moyo wako wa ndani mbele za Mungu aliye hai. Usimzoee Mungu unapoenda mbele za Mungu. Usilete mazoea unaposimama mbele za Mungu aliye juu. Bwana akupe neema mpya, akupe ufunuo mpya, akupe wazo jipya, akupe uwezo mpya wa kusimama mbele zake. Sio kwa sababu ya mahitaji, lakini ile tu kusimama kwamba wewe unatakiwa kuwepo mbele za Bwana. Tunahitaji neema ya Mungu aliye juu. Mungu tunayemwabudu ni mtakatifu, na njia zake ni takatifu, na fadhili zake ni za milele. Hebu jiachilie moyo wako kwa Bwana. Tunapoutafuta uso wa Bwana kwenye mwanzo huu wa semina hii, hebu nenda mbele za Bwana. Usiende tu kwa sababu unajua kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu, sijui hata kitu cha kuomba jioni ya leo. Sielewi hata namna ya kujieleza mbele za uso wako Bwana. Unisaidie udhaifu wangu, unibebee udhaifu wangu ambao umeuona kwa miaka mingi ndani yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, mtakatifu wa Israeli, wewe ni mtakatifu uliye mkuu sana, mwenye kusifiwa na mwenye kuheshimiwa. Sifa zako ni kuwa na utakatifu daima, ili wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. E Bwana, tunanyenyekea mbele zako kipekee na moyo wa shukrani mbele za uso wako Bwana, kwa kuwa siku, msimu na majira ya mimi kuwepo Madizini na Mtibwa kuisha. Ulisema mbele ya madhabahu hii kwamba muda wangu umeisha wa kuja katika nchi hii na ardhi hii Bwana. Na leo tena Mungu wa rehema umeachilia neema baada ya miaka 8 kama sio 9. Bwana, umenipa nafasi tena ya kurudi, na ni kwa sababu liko neno ambalo umenibebesha ndani ya moyo wangu, liko agizo ambalo Bwana umeliachilia kwa ajili ya nchi hii na taifa hili, kwa ajili ya watu wako na kanisa lako. Baba, ninasema asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ya hawa ambao Bwana umewalinda na kuwatunza kwa muda mwingi. Baba, wako ambao hawapo tena, tulionana wakati ule, wengine wametwaliwa maisha haya. Baba, hakuna ambacho Baba tumekupatia wewe hata ukatupa nafasi hii ya kukutana na wewe tena. Mungu Roho Mtakatifu, ni huruma zako tu Bwana kwamba hatuangamii, ni huruma zako tu Bwana kwamba hatukuangamia, ni huruma zako tu e Bwana kwamba hatukuangamia. Baba, umetupa nafasi tena kusanyiko hili la wanawake e Bwana hapa Mtibwa.
Pamoja na wanaume. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, asante kwa kutukusanya, umewaleta pamoja e Bwana. Baba, ninajua wewe ni mwema sana. Wanawake wote hawa na wanaume walioko mahali hapa, hata na vijana, Baba, ninaomba toba, naomba rehema tena Bwana, katika jina la Yesu. Yamkini kuna jambo ambalo ukiliangalia jioni ya leo Baba, usingetaka kufunua uso wako katikati yetu Bwana. Yamkini kuna jambo Baba, ukiliangalia katikati yetu usingependa hata sisi wenyewe tulitaje jina lako wala tusogee karibu na wewe, maana tumejichafua. Lakini Bwana, ukumbuke neno moja, ya kwamba sisi ni watoto wako, tena ni kazi ya mikono yako Bwana. Ukumbuke ya kwamba ni watu wako, tena ni kondoo wa malisho yako, ya kwamba Yesu Kristo alikununulia watu wa kila kabila na taifa Baba, tukiwemo na sisi ndani yake, kwa damu ya ukombozi wa milele, kwa damu ya uregesho, kwa damu ya msamaha wa kweli. E Bwana, jioni ya leo, wala usitutazame sisi, e Bwana wa majeshi, wala usitazame ardhi hii, wala usitazame mbingu za mahali hapa, bali uiangalie ile damu ya Yesu iliyotoka kwenye ubavu wake, e Bwana, ile damu ambayo imeondoka kwenye damu ubavu wake na kwenye viganja vyake. Baba, hiyo damu na maji vilitoka kwa ajili ya watu kama sisi, kwa ajili ya kanisa kama hili, kwa ajili ya mwanamke kama huyu, mwanamke ambaye umemfananisha na kanisa, tena ukaweka uwezo mkubwa na nguvu nyingi ndani yake, uweza wa uungu ndani yake. E Bwana Baba, leo ni sisi wanawake tunaokimbia mbele ya adui zetu na tumejaa vilio na huzuni. Baba, hatua zetu zimerudishwa nyuma na mioyo yetu imechoka kabisa. E Mungu uliye hai, utuangalie kwa damu ya mwana kondoo. Tunasimama na hiyo damu inayonena mema Bwana, acha itunenee mema tena jioni hii ya leo Baba, maana tumekuja na waume zetu na wake zetu e Bwana, na tumekuja na vijana wetu wa kike na wa kiume Baba, tuko mahali hapa Jehova. Acha damu yako isimame, acha damu yako iseme tena, acha damu yako itunenee tu. Hatustahili kabisa Bwana hata kuikaribia meza yako patakatifu pako e Bwana, hatustahili kabisa, ila tunanyenyekea mbele zako na kushuka kabisa. Roho Mtakatifu, Ee Bwana, utuachilie, tusamehe hata mahali ambako tumemuhuzunisha Roho wako wa milele. Tumemuhuzunisha mara nyingi na sio kidogo, na tena tumemuumiza mara nyingi na sio kidogo. Baba, tumekwenda mbele zake na kumwacha, tumekwenda mbele zako na kumwacha huyo Roho. Kama hatukumpa nafasi yeye na kama hatukumtaka yeye, nani basi angetuongoza? Nani basi angetutia nguvu? Nani basi angetusaidia? Maana yeye ni mwadilifu na mwema. Huyo ambaye ulimwachilia hakuletee kanisa la ajabu, oh Baba, lisilo na mawaa. Huyo ambaye umemweka partnership na mwanamke, tunaomba rehema. Roho Mtakatifu, tuko hapa, tunaomba kupitia damu ya Yesu utuhurumie katika juma hili, utukaribie Roho wa uzima. Hatuna chochote tunachoweza kufanya wala kwenda wala kupiga hatua mahali hapa kama Roho wa Bwana hautakuwa nasi, hatutapata kibali machoni pako. Roho wa Bwana, usituache. Ni kweli kabisa kwamba sisi tumekuacha mara nyingi, ni kweli tumekuwa wadhaifu na mahali pengine tumekudharau pasipo kujua au kwa kujua, tena tumekukebehi wakati mwingine Baba, na tumejivuna kwamba tunatembea na wewe, lakini kuna mahali tumekuacha. Tunaomba msamaha wako kupitia damu ya mwana kondoo.
Roho wa milele, usituondolee huyo Bwana Yesu, acha uwepo katikati yetu, maana tunawezaje kusimama bila yeye? Tunawezaje kukujua bila wewe? Karamasheta labasakando irobosheta lapakakando. Rarua moyo wako mbele za Bwana, usiridhike mtu wa Mungu, acha kuridhika. Rarua moyo wako kwa Bwana tu. Rarua moyo wako kijana, mwanaume, rarua moyo wako maadamu uko hapa. Rarua moyo wako mbele za Bwana. Haijalishi umeomba toba mara ngapi, lakini tunamtaka Bwana na nguvu zake. Ndani ya juma hili lote tunamhitaji yeye, ndani ya wiki hii nzima tunamtaka yeye, wala hatutaki nguvu zake tu, tunamtaka yeye, mfalme wa utukufu, Bwana wa majeshi, Bwana wa vyote, katika yote, ndani ya yote. Karibu Roho wa Bwana, kupitia damu ya mwana kondoo tunakuita ndani ya juma hili lote, tunaliinua mikononi mwako Roho Mtakatifu. Ninakutakasia watu hawa roho wa uzima kwa damu ya Yesu, na ninayatakasa na malango yake kwa damu ya mwana kondoo. Naitakasa madhabahu hii kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Hata kama tumejitakasa, hata tujitakase tena Bwana, tunakujitakasa kwako Roho wa milele, Roho wa Bwana. Rakamasheta laboseta hiramasheta likomando. Omba mtu wa Mungu, hebu omba. Natamani nione mwanamke aliyesimama na kuomba. Kama unaweza kuchoka dakika chache ukakaa, je, Bwana akichoka kwa ajili yako utafanya nini? Ama umezoea Bwana kwamba ni wa rehema kila wakati? Mtu wa Mungu, jitume kwa Bwana, jitume kwa Bwana. Hakuna aliyekuja ili akupe kitu, ila Yesu amekuja ili akutendee. Yeye amekuja ili akupe chochote alicho nacho kwa ajili yako na kwa ajili ya uzima wako, kwa ajili ya taifa lako na nyumba yako. Rapasaka rabakakando. Natamani kuona kila mahali unaomba, omba bila kujali tu, hata kama utaita damu ya Yesu. Ondoa mazoea ndani yako. Tunamhitaji Mungu, watu wa Bwana. Saa imefika, hatuna msaada bila yeye. Tutakufa mauti bila yeye, na kazi hatujaimaliza, wala kile alichotaka hatujafanya. Na Mungu ametuweka kwa ajili yake kama mawakili na mabalozi, tumwakilishe yeye. Hebu nenda mbele za Bwana, rarua moyo wako binafsi. Acha moyo wako uwe tifutifu, acha uwe tifutifu, usizoee. Hicho kiwango ulichonacho ni kidogo sana, ni cha mtoto mchanga anayetambaa. Hebu tamani kumuona Bwana, hebu tamani ndani yako afanye jambo, hebu tamani umuone kwa upya. Acha macho yako ya ndani yafunguliwe, umuone Bwana wa mabwana kwa upya. Oh, Roho wa Bwana, tusaidie, maana wewe ndiye macho yetu ya kweli, macho yetu ya kweli. Hatukuoni maana macho yetu yamezima. Wewe ndiye macho yetu ya kweli, e Bwana. Acha utembee katikati yetu, tusaidie Roho wa Bwana. Baba, kwa damu ya Yesu tumeibeba damu ya mwana kondoo. Tusaidie Roho wa uzima, tusaidie tu kwa ajili ya ardhi hii, wala usituache, maana tumeitia unajisi mara nyingi. Acha damu ya Yesu isimame. Roho wa milele, Roho wa uzima, Roho wa kweli, Roho wa Kristo, Roho wa kweli Jehova kanda, acha damu yako ituatamie na Roho Mtakatifu wako ndani ya juma hili lote Baba, ndani ya siku zote Baba, leo Jumapili na hiyo Jumanne, Jumatatu na Jumanne, na hiyo Jumatano na Alhamisi, na hiyo Bwana Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, na hata Jumatatu ya maandalizi Bwana ya kuachana mahali hapa na kurudi makwao. Acha Roho wa Bwana uwe nasi. Karibu Roho Mtakatifu, tafadhali kusanyiko hili ni lako, hili kusanyiko ni la kwako, na kuinulia kusanyiko hili kupitia damu ya mwana kondoo, na kuinulia kusanyiko hili Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho Kusanyiko hili risararabosa risoridhibisorarabosa iramashetelebosa na kuinulia ni la kwako, litwae toka misho ya Madizini, litwae toka mwisho wa Mtibwa na Morogoro yote na Tanzania, na kuinulia kusanyiko hili Bwana. Raboshetele masaka mando rapapapapapa arapapapapapa. Mwambie Bwana achilie roho ya neema na kuomba ndani yako, ndani ya juma hili lote, ndani ya siku hizi 8 tulizopewa mahali hapa. Karamasatala kamando, anayeweza kuifanya kazi hii ni wewe Roho Mtakatifu. Hatuna mioyo misafi sana ambayo tuna haki, ila kwa damu ya mwana kondoo wewe peke yako unaweza kutupa roho ya neema na maombi, Roho Mtakatifu. Oh, wakati mwingine tumeomba na kuzoea, hata tunaposikia kuomba hatuna hamu ya kuomba tena. Lisaidie kanisa lako Yesu, saidia kanisa lako Roho wa Bwana. Oh, tusaidie hata pale tulikozoea maombi. Naomba uturehemu na kutupa neema leo. Acha damu yako isimame, maana ndani ya damu ya Yesu kuna neema. Acha itutembelee, acha wingu lako litatamalaki kwenye mbingu za mahali hapa na ardhi hii, kwenye kuta za ukumbi huu na madhabahu hii. Oh Bwana, ni damu ya Yesu itupeleke kwa Roho Mtakatifu ambaye neema hii imefichwa ndani. Rapasakarabashetalabo rekemashatalaka mamamando irapasatalaka pasetelabo orokopokosetalakapa iroboshekeramasatsolobo irikimasata kakanda rapasetelobosakapa. Njoo na nguvu zako na uweza wako utubebe siku hizi 8. Ramoshetele makamando karamashetala kamando lebese ilolobosepata iramashekele masetelelebe ilolobosо rapaka rapakakakata rapokoshetalapo rapakakanda rapasakatekeraba rekemashetelebosekemando ramoshetele masaikante rikimasatoloko masatalapo orimasheketele kamande arimosheketele kamamambo. Uje kwa rehema zako na kwa kupitia damu ya mwana kondoo Baba, damu ya mwana kondoo Baba, damu ya mwana kondoo. Umruhusu Roho wako akutengeneze kanisa hili na wanawake hawa. Haramoshetala kamando. Baba, sisemi kwamba ukimpata mmoja, naomba uwapate wote kwenye eneo hili la Madizini na nje ya Madizini. He Bwana, sisemi kwamba uwapate wawili kama ambavyo tunajifariji, maana ulisema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Rapasakaramashetalaba oropopopopoposha. Asante Baba, asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa uzima, asante Mfalme Mkuu. Wewe ni mwamba, wewe ni Bwana wa majeshi. Utukufu na wewe na heshima zina wewe. Hakika inua makofi yenye uhakika juu na vigelegele na kelele za shangwe. Hii ni kama kumpa heshima na kumrudishia utukufu wake. Utukufu ni wake wote, utukufu ni wake wote. Rapasakara, sijasikia kelele za watu wa Mungu wanaomtarajia Bwana, wanaomtegemea Bwana na nguvu zake. Bado sijasikia, bado sijasikia. Haunipigi mimi, unampigia mfalme wa wafalme aliyeketi kwenye enzi yake milele. Yeye ni Bwana shujaa wa vita, hodari jemedari wetu. Huyo ndiye Bwana tunayemtegemea na ndiye Baba yetu na Mungu wetu. Piga kelele za shangwe, haleluya! Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Fungua fahamu zangu kwa muda huu mchache na nikujue wewe kwa utukufu wako.
Fungua fahamu zangu nikufahamu na nikujue wewe kwa utukufu wako.
Ondoa kifuniko kilichonifunika kwenye ufahamu wangu na akili zangu kwa jina la Yesu.
Ondoa kifuniko kilichonifunika kwenye ufahamu wangu na akili zangu kwa jina la Yesu.
Amen. Leo tuko kwenye mwanzo, kwa hiyo nitasema kidogo alafu tutapata nafasi ya kuomba kidogo. Nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya uzuri wake na kwa ajili ya neema yake ambayo ameweza kutupa kuwepo hapa tena. Amen. Nimshukuru sana mwenyekiti wa New Life in Christ, mwenyekiti Chengula, lakini wachungaji wa viongozi wa makanisa pamoja na uongozi wa wakina mama wa umoja wa makanisa. Amen. Ninashukuru sana kwamba tumeweza kupata nafasi ya kushirikiana pamoja. Kwa wale ambao hatufahamiani, nimetokea usharika wa KKKT Mbezi Beach. Tuko pamoja. Juma hili Mungu atafanya mambo makubwa sana. Na Mungu atajidhihirisha kwako. Wakaribishe watu wote. Ni kongamano la wakina mama, lakini kulingana na ujumbe Mungu alionibebesha, waalike na wengine waje, bila kujali ni wanaume au ni vijana. Amen. Humu humu ndani Mungu atatuhudumia kina mama na atawahudumia na wababa pia. Watu wa aina zote watahudumiwa. Nimeona Mungu akilifanya hivyo, sijajua kwa nini. Na nashangaa nimekuja naona wababa wapo tu, na muendelee kuwepo tu wababa wote. Karibuni sana. Amen. Lea amesema vizuri, hakuna mama bila baba. Hata huyu msichana nyuma yake kuna baba. Si ndio jamani? Tutajifunza somo lina kichwa kinachosema hivi. Nilishindana sana na huu ujumbe, lakini Mungu akaniambia ndio utakao kwenda kusema. Sema, nitakufanya kuwa chombo kikali. Yaani kichwa cha ujumbe kinasema hivi: nitakufanya kuwa chombo kikali. Yaani hicho ndio kichwa cha hii wiki alichotupatia Bwana. Yaani kama wewe ni mwanamke, nitakufanya kuwa chombo kikali. Cha kufanyaje? Tujifunze. Chombo cha namna gani? Tutajifunza. Kwa ajili ya nani na nini hicho chombo? Tutajifunza. Chombo kikali ni kichombo kilichoje? Tutajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na tukimaliza semina hii kwa msaada wa Roho Mtakatifu, mimi nakwambia kuna wanawake hapa watasimama na Mungu na kuzaa mambo makubwa. Kuna wanaume hapa watazaa vitu ambavyo hata kama vilikuwa vimekufa vitatengenezwa na kuumbwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu anayesema na maisha yetu. Huu ujumbe kipekee mimi umenisaidia sana. Umenitengeneza kweli kweli. Na najisikia kumpenda Mungu kwa sababu hii kwamba anaweza kushughulika na maisha yetu kwa namna hii. Usikate tamaa, hata kama umechoka, mguse mwenzako mwambie we ni chombo kikali. Tumezoea kwamba tuna mambwa makali huko nyumbani tumefuga. Watu wana mambwa makali wamefuga. Usipite hapa kuna mbwa mkali. Sasa kuna vibao vitawekwa baada ya hii semina. Usipite hapa, kuna chombo kikali kiko hapa. Kuna mageti ya watu yameandikwa nyaya hatari, kwamba usipite zitakunasa, usiguse. Baada ya semina hii kuna familia zitakuwa very dangerous kwa shetani. Yaani tangazo litafika kuzimu kwamba wasipitie njia hii, hichi chombo kisiguswe.
Kwa sababu ukigusa unajimaliza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Yesu hajarudi, lazima athibitike kwetu kwamba yeye ni Mungu wetu. Kwa hiyo haijalishi ulivyochoka wala ulivyokata tamaa, Mungu amenituma nije nikuinue kwa neno lake, na utainuka hata kama hautaki. Bwana Yesu atukuzwe. Haijalishi umelala hapo chini ya mretemu kwa muda gani, utashangaa mretemu umekuacha na we umebaki kama ulivyo. Haleluya. Haijalishi shetani amekusukomezea wapi, Yesu alikuja kuchimbua mwamba. Vile vilivyokuwa vimefichika ndani sana, Yesu alivitokonyoa. Unajua kutokonyoa? Yaani kimefichika ndani, anaingiza sindano anakitoa. Yesu atakutoa. Ndio maana waacheni wanaume waje na vijana waje. Wasichana wako usiwaache nyumbani, waache waje. Yesu Kristo asifiwe. Nitakufanya kuwa chombo kikali cha kupuria chenye meno. Sasa hebu tujifunze, ni kuwekea utangulizi mzuri. Katikati ya msimu mpya, Mungu anapoleta msimu mpya, maana nimemwambia Mungu, huu ujumbe unaonipatia kuna nini? Akaniambia ni kipindi naenda kuleta msimu mpya kwa hawa wanawake na waume zao na watoto zao. Kuna kipindi watu wamepitia cha mwendo mrefu ambacho kina tafsiri ya kushindwa. Sasa Mungu akaniambia kuna msimu ameuachilia, na huu msimu umebeba nguvu, huu msimu umebeba neema, huu msimu umebeba uwezo wa kukutoa na kukuingiza kwenye msimu mwingine. Kwa hiyo wiki hii kuna maporomoko ya nguvu za Mungu yaliyoachiliwa kwa ajili ya kukusaidia na kukuhuisha na kukusimamisha, na sio kukusimamisha tu, usimamishwe mahali Mungu anapopataka. Yesu Kristo atukuzwe. Sasa kwenye msimu huu makundi manne lazima yawepo. Yaani lazima yanakuwepo Mungu anapokuja kuleta msimu mpya. Na hili nakuwekea kama tahadhari ili ujue kwamba unatakiwa kufanya nini. Maana msimu unapoachiliwa, maana yake kuna mambo mapya, kuna nguvu mpya, kuna uwezo mpya, kuna ufahamu mpya, kuna hekima mpya, kuna maarifa mapya, kuna hatua mpya. Kundi la kwanza ni kundi linalotengenezwa kutembea na Mungu. Ni kundi linalotengenezwa kutembea na Mungu. Yaani kwenye msimu mpya makundi haya lazima yawepo. Kundi linalotengenezwa ili liwe na uwezo mzuri na neema nzuri ya kutembea na Mungu, au mafanikio ya kutembea na Mungu. Kundi la pili ni kundi ambalo linatengenezwa kuwa chombo kikali cha Mungu. Yaani kuwa chombo kikali cha Mungu, maana yake hili kundi liko tayari kutumiwa na Mungu. Chombo kikali cha Mungu. Narudia tena, ni kundi ambalo linatengenezwa kuwa chombo kikali cha Mungu. La tatu ni kundi ambalo linatembea kwa uzoefu. Yaani ni kundi ambalo hata msimu uje, ule wa kwanza upite na wa pili upite, lenyewe linatembea kwa uzoefu. Limemzoea Mungu, limezoea mambo, limezoea maisha, Hayo hayo yanaamkia kila siku, mwaka unapita. Ni kundi linalojitia moyo hata kama lina hali mbaya. Yaani halitamani kutoka hapo liliko, ila linajifariji. Mungu akipenda. Sio mpango wa Mungu kukuumiza milele. Mungu hajakuweka ili akutese milele. Amen. Alafu kundi la mwisho ni kundi ambalo halielewi kinachoendelea. Yaani lenyewe lipo, kuwe na kusanyiko lisiwepo, kuwe na watu wanaokutana wasiwepo, kuwe na vikundi vya maombi visiwepo, atajiendea siku anajisikia, haelewi kuna hatari ama kuna kitu kizuri kinakuja mbele. Yaani yeye ni bendera mfuata upepo, ataenda mahali upepo unaelekea, sio wewe. Mwambie mwenzako kundi hili sio wewe. Mwambie na lile la tatu sio wewe. Mwambie kama ni wewe Mungu akutoe leo. Nisikilize. Haya makundi manne lazima yanakuwepo Mungu anapoleta msimu mpya. Haya makundi lazima yanakuwepo. Sasa nisikilize. Nataka tuangalie kidogo na tutaendelea tena kesho kwa kadri Mungu anavyotupeleka. Tuangalie kundi linalotengenezwa, mwanamke anayetengenezwa kutembea na Mungu katika msimu huu. Sasa labda huko tuendako nitapata nafasi ya kukuelezea ni msimu gani, lakini msimu huu ambao ulimwengu wa roho, neema ya Mungu imeachiliwa, lakini vita navyo ni vikali sana. Mmenielewa kanisa? Mungu anatafuta mwanamke ambaye atamtengeneza, mwanaume ambaye atamtengeneza awe chombo kikali ambacho atakitumia kwa huu msimu. Sio swala la kawaida na taratibu za dini na madhehebu yetu. Ni swala la utaratibu wa Mungu na neno lake katika makanisa yetu Mungu alikotuweka. Umenielewa mtu wa Mungu? Sasa inakuja, tusipoelewa kitu Mungu anachokitaka, tutashindwa kutembea naye. Tutakwama kabisa. Tutafika mahali hatuoni tulikotoka wala tunakokwenda, na hatutaona msaada. Na ndio maana Mungu ameandaa kusanyiko hili ili atuletee msaada kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Yesu Kristo atukuzwe. Hauwezi kutembea na Mungu kama hauijui njia anayoitaka Mungu. Sikiliza, hakuna mtu anatembea kitandani. Hakuna mtu anayetembea juu ya meza. Watu huwa wanatembea kwenye njia. Hauwezi kutembea na Mungu kwenye msimu huu kama haujui njia anayoitaka Mungu uweze kupita. Lazima awepo mtu, awepo mwanamke, awepo mwanaume mwenye ufahamu wa njia ambayo Mungu anamtaka aipite. Usijumlishe tu. Ni kweli Yesu ni njia, lakini ndani ya Yesu kuna mfumo na kanuni. Kuna mchakato. Kwa hiyo usiseme tu haraka na kuridhika Yesu ni njia. Kama Yesu ni njia, mbona unapita porini? Kama Yesu ni njia kwako, mbona unapita juu ya vichwa vya watu? Mbona unakanyaga masufuria ya watu?
Hello. Hello. Kama Yesu ni njia, chini ya mretemu unafanya nini hapo? Hey! Kama Yesu ni njia, kwenye sufuria la matango mwitu unafanya nini huko? Hauwezi kuijua njia mpaka umeitafuta njia. Lazima mwanamke nisikilize, kama ambavyo ukitaka mtoto unagharamia kubeba mimba. Unapopokea ujauzito, wale wanawake nisikilizeni, kuna gharama ya miezi 9 kupata mtoto. Ndivyo ambavyo ili uipate njia anayoitaka Mungu kwa msimu huu, lazima hiyo njia itengenezwe, uitafute kupitia maombi yako ya kinywa chako. Nasema mtumishi, unasemaje? Mbona watu wamechoka namna hii? Kwenye kuchoka ndiko kuna nguvu. Kwa hiyo we nisikilize kwa makini. Nimekuletea chakula cha watu wazima. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ukisoma Isaya 55 na ule mstari wa 8, anasema hivi, mistari ambayo wengi huwa wanaisoma kwa kichwa. Naomba hata kama unaujua kwa kichwa, fungua Biblia. Usiwe lile kundi la tatu linaloenda kwa mazoea. Nitakumomonyoa hilo kundi la tatu, nitalimomonyoa mpaka tunafika mwisho limeshayeyuka. Usiende kwa kurizika. Yaani we unajua, mjuaji. Sema fungua Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu alipenda. Fungua Biblia, macho yako ni Roho Mtakatifu. Anacho kitu cha kukufundisha kwenye huo ujumbe uliokremisha. Hatui na nguvu kwa kukremisha. Tunakuwa na nguvu neno linapokuwa hai na halisi ndani ya mioyo yetu. Anasema hivi, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Sikiliza, njia ambaye ni Yesu Kristo, hiyo njia ili uweze kuipata, jambo la kwanza lazima uitafute kwa maombi. Hilo tunapatana, si ndio? Lakini jambo la pili, lazima ukubali mawazo yako yanahusika kuipata njia ya Mungu. Mawazo yako unayowaza, tafakari yako. Neno la Mungu linasema saa imefika, usiyatafakari tena yaliyo chini, bali yaliyo juu, Kristo aliko. Ukitafakari yaliyo chini, lazima hautaiona njia ya Mungu, maana Kristo yuko juu. Wewe ukiamua kutafakari ya ulimwengu huu, hautaiona njia uliyokusudiwa kupita. Hautaiona njia. Ondoka kwenye mawazo finyu ya kufikiri vitu vya chini. Nisikilize. Usifikiri tu habari ya ugali na ubwabwa na maisha. Kuna vitu vya kufikiri, kwa sababu kama hivi vitu vya dunia viko chini, ambavyo Kristo Yesu ametuambia tafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Uwe na uhakika ugali haujaketishwa pamoja na Kristo. Uwe na uhakika wala nyumba na magari hayajaketishwa pamoja na Kristo, ila wewe umeketishwa.
Na Kristo. Na ukiketishwa pamoja na Kristo, hivyo unavyovitafakari viko juu, hivyo unavyovitaka vimeketishwa pamoja na Kristo, ambavyo ni mpaka wewe uketishwe na Kristo ndio switch inaminywa na kuwashwa na kuachiliwa hivyo vitu unavyovitaka. Haya maisha tunayoyasumbukia tunayahitaji, maana bado tuko duniani. Lakini lazima ujue mahali pa kugusa. Itafuteni njia ya Bwana kwanza. Tafuta njia ya Bwana. Anasema njia zenu sio zangu, wala mawazo yenu sio ya kwangu. Mawazo yangu yamebeba kitu cha kimungu cha ndani cha ulimwengu wa roho, na njia zangu, ndio maana nasema njia zangu ziko juu kama mbingu. Pana kitu kizito sana hapa. Njia zangu ziko juu, haziko chini. Kwa hiyo usipoona hichi kitu cha kiroho cha ndani, hauwezi kupata kitu Mungu anachotaka ukipate. Kwa hiyo lazima yawepo mawazo ya mtu ambaye haya mawazo yameponywa, haya mawazo yamefunguliwa, haya mawazo yametengenezwa na neno la Bwana. Alafu haya mawazo yaweze kuungana na Yesu, maana njia za Mungu ziko juu, ulimwengu wa roho hizo njia ziko juu. Ukiwa huku chini haupati. Utakata porini, utapita porini, utapita mitaani, utapita vichochoroni, hautaiona njia. Liko kundi limekusudiwa, yuko mwanamke amekusudiwa kutembea na Mungu, kutengenezwa ili aweze kutembea na Mungu. Yesu Kristo atukuzwe. Yesu asifiwe sana. Nimesema hapo kidogo tu. Sikiliza. Mawazo ya Kristo yako juu, na shetani anajua mawazo ya Mungu yako juu, lakini ametuletea mambo ya huku chini ili tubaki chini. Ulimwengu wa roho, unavyotafakari ndivyo maisha yako yalivyo. Unachokiwaza ndivyo maisha yako yalivyo na yatakavyokuwa. Maana mawazo yanatoka kwenye moyo wa mtu, si ndio jamani? Mawazo yanatoka kwenye moyo wa mtu. Nataka kwanza kabla tujaenda huko mbele, hilo kufuli liondoke hapo. Hilo kufuli lililowekwa hapo na adui liondoke. Hauwezi kwenda zaidi ya unavyowaza. Yaani ukiamka asubuhi ukiwaza nitapata wapi chai ya rangi na mandazi, ndivyo maisha yako yatakuwa. Nimetumia mfano mdogo sana, lakini nachotafuta unielewe. Yaani kama hauna neno ambalo limebeba mawazo yako kutafakari juu, miaka 50 utakunywa chai ya rangi mpaka utumbo uwe mzungu. Yaani huko tumboni utumbo utakuwa mzungu. Sio kwa sababu unapenda chai ya rangi. Kuna wakati hata mimi naipenda, lakini sio maisha yangu. Najaribu kukupa mfano, unachokiwaza ndicho kinachotengeneza njia unayotakiwa upitie. Sasa hivi ukakutana na mtu ukamwambia naomba uniagizie wanakouza maziwa, atakuagizia ama atakuagizia? Atakuagizia wanakouza maziwa ya chai, si ndio? Na ukakutana na mtu ukamwambia mi sina haja ya maziwa, nikipata tu majani yananitosha, atakupeleka kwa mtu anayeuza maziwa ukachukue nini? Atakupeleka kwa mtu wa maziwa ukachukue huko nini? Kama we ukimwambia napenda uji na malimao, atakupeleka mahali pana malimao mengi ili ukachume, maana unapenda uji na malimao. Akatokea mwingine akapiga hadithi sasa, Jamani, mimi napenda uji kweli na ile siagi fulani. Sema, oh, utapelekwa supermarket, ndiko ziliko. Sema, huyu mtumishi anapenda sana nani? Hebu tumpeleke supermarket tukamtafutie siagi. Sasa wewe wa malimao kabebe na kiroba ulete nyumbani. Kama unavyowaza, anasema mawazo yangu sio yenu. Kuna watu hapa wamekwama kwa sababu ya vile wanavyowaza na wamekamatwa na ngome kwenye hilo eneo la mawazo. Neno la Mungu likiingia halikai. Ile ngome ya mababu na mabibi ndio imeshika uwanja. Mababu waliishi kwenye hiyo hali, kwenye hiyo shida, mawazo yakiwa chini, yamemilikiwa na mizimu na miungu ya kwao walioiabudu na kuitambikia. Kwa hiyo unakuta mtu wa kizazi hiki na yeye anataka atembee na Mungu, lakini mawazo yake yako wapi? Yameshikiliwa kule. Na ukitaka kujua watu wamekwama, angalia wanavyoongea, maana kilichojaa kwenye moyo ndicho kinachomtoka mtu. Kilichojaa kwenye moyo ndicho kinachomtoka mtu. Hauwezi kusema tofauti na kilicho kwenye moyo. Na kwenye moyo kinaweza kutengenezwa na ngome ya mawazo. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Maana ndani ya kuwaza ndiko kuna kupeleka kwenye njia. Kwa sababu wazo la Mungu na njia za Mungu haviachani, vinatembea pamoja. Na vyote amesema viko juu. Wewe huku chini unafanya nini? Lazima Yesu ametualika kututoa hapo chini tena. Na mimi nakwambia usiogope, utatoka hapo chini. Haijalishi ni kwa mazingira gani umewekwa. Yesu amekuja kwa sababu yako. Yesu amekuja kwa sababu yako. Yesu asifiwe. Nimekaa hapa sana. Nisikilize. Hebu tufungue kile kitabu cha Ezra. Leo nasema kidogo tu, kesho tukija moja kwa moja tunaingia. Ujumbe mbele ni mzito sana. Sijui kama hata tunafanyaje hii wiki. Mungu atusaidie kutekeleza yote yaliyoko kwenye moyo. No, sura ya 8, yes, mstari wa 21. Anasema hivi. Sura ya 8 kitabu cha Ezra mstari wa 21 anasema hivi. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote, na kwa ajili ya mali yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea 22 anaeleza habari za mkono wa Bwana ulivyokuwa mwema kwake. Nisikilize. Huyu ni mtu, huyu Ezra. Walipita kwenye misimu tofauti ya wafalme waliotawala. Na maandiko yanasema awamu ya kwanza walipoinuka waujenge ukuta walizuiwa. Kwa fitina wakazuiwa ukuta usijengwe. Watu wakaendelea kubaki chini, wakaendelea kuwa na dhiki, kanisa la Bwana likaendelea, Yerusalemu ikaendelea kuwa na hali mbaya. Yerusalemu maana yake ni kanisa. Nimejaribu kuzungumza kwa kifupi. Kuna Yerusalemu kama nchi, Yerusalemu kama mji mtakatifu ushukao kutoka mbinguni, Yerusalemu kama kanisa. Hili linalozungumzwa kwenye ufunuo Mungu alionipatia ni kanisa. Mungu anasema habari ya kanisa. Maana asemi alikusanya miji, alikusanya watu. Amen. Kwa hiyo Ezra anainuka kwenye msimu wake na Mungu. Alafu Biblia inasema akapewa kibali vile ambavyo aliwaza.
Nitakwenda kwa mfalme, nitapita pale nipate kibali, tapita pale nipate kibali. Na Bwana akawa pamoja naye kulingana na alivyowaza. Maana yake wazo la Ezra alidaka wazo la Mungu. Kwa hiyo wazo la Mungu likaingia ndani ya Ezra, akatembea na wazo la Mungu ndani yake kwa ajili ya kuirudisha Yerusalemu, kurudisha familia zilizoharibika, wanaume walioharibika. Kipindi kile cha Ezra hali ilikuwa mbaya, maana watu waliziacha njia za Bwana, wakaenda hata kuoa wanawake ambao walinyimwa wasioe. Ezra kaenda, hakuwa na kusanyiko kama hili. Njia ya Ezra ilikuwa ngumu, lakini lile lilikuwa wazo la Mungu. Wazo la Mungu ndani ya Ezra. Akaitafuta njia ya Bwana. Hatuambii alipoenda alikuwa na nani, lakini alienda akafika kwa mfalme, akapewa kibali machoni pa mfalme, na mfalme akasema chochote utakachohitaji utapewa. Kama ni sadaka ya kwenda kutoa, sijui kondoo 400 na ngapi apewe, mbuzi sijui wangapi apewe, mbuzi 12 apewe, na chochote. Akamwambia na chochote utakachohitaji. Mfalme akaandika barua, kama atahitaji chochote kwa ajili ya nyumba ya Bwana, yani apewe Ezra, asinyimwe chochote. Kwa nini? Alikuwa na wazo la kuitafuta njia ya Bwana, na hili wazo lilikuwa la Mungu. Wakati watu wanatafuta miujiza, miujiza ya Mungu sio kwamba haipo. Hiyo miujiza ipo na sisi, maana nyumbani ndiko miujiza iliko kwa baba yetu. Lakini inataka wazo, mtu ambaye atalidaka kwanza wazo, wazo la Ezra la kuitafuta njia ya Bwana iliyonyooka. Alipata kila kitu alichokuwa anakihitaji kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Hivi unajua wewe kuwaza kwanza kwenda kutafuta watu kuwaleta ndani ya nyumba ya Bwana, halafu kwa wazo hilo mfalme anasema apewe kila kitu, pewe kila kitu. Nisikilize mwanamke, haujawekwa na Mungu ili ulale uamke uvae kitenge uende utafute chakula ule urudi. Mungu amekuweka, ana target na wewe. Mungu amekuweka, anakutaka. Anakutaka kufanye chombo ambacho atakitumia kwenye msimu kama huu. Msimu ambao wengine wakikwama kupita, wewe upite. Wanawake wengi wana mawazo, sio wewe huko. Wana mawazo kwamba kwa kuwa nimeolewa, naishi kwenye familia, maisha yake yote ameyamalizia kupambana na mateso ya familia. Lazima uyaache hapo uende mlimani kama alivyoenda Musa. Musa aliwaacha kondoo, akasema mimi sio mwenye kondoo, kondoo ni wa Bwana. Usitumikie kondoo, mtumikie mwenye kondoo. Na ndivyo kwenye familia, watu wanatumikia familia, lakini sio yule aliyewapa familia. Watu wanatumikia waume zao, na ndio maana mama amebeba mzigo mzito, kilichomkwamisha ni mumewe. Sikiliza, Mungu hakukuita tu kwa sababu tu ni mume. Amekuita umtumikie mwenye mume ili wote aweze kuwapeleka sawa, maana huyo mume ni wake na wewe ni wa kwake. Sasa kwa nini macho yako yamekaza tu kwa huyo mwanaume? Ndio maana kinachokutoka ndicho unachoishi. Mume wangu jamani hana maendeleo yoyote jamani. Yaani mume wangu jamani ni kulala nje anakuja asubuhi. Mume ndio mawazo, na hayo mawazo yana njia zake. Kwa hiyo hizo njia ndizo zitakazofunuliwa kwako za hayo mawazo uliyobeba. Hizo njia ndizo zitakazofunua hayo mawazo, yatafunua njia.
Lazima tubadilike, mtazamo ugeuzwe, fikra zetu zigeuzwe, fahamu zetu zigeuzwe. Maana maisha yetu ni zaidi ya hicho tunachopambana nacho kwenye familia. Narudia, maisha yako ni zaidi ya hicho unachopambana nacho kwenye familia. Halo. Kuna maisha zaidi ambayo Mungu amekukusudia. Na usipojua njia ya kupitia, utaendelea kubaki na hayo mauzauza. Na Yesu amenituma usibaki kwenye hayo mauzauza. Maana kwenye msimu huu anatafuta wanawake mashujaa na wanaume ambao watakuwa tayari, watakaoona mateso yao sio chochote, watakaoona hicho kinachowahuzunisha sio kitu, bali watainua hatua kama Ezra, wapande mlimani wamtafute Bwana, waseme Bwana, hata kama hawajatangaza kufunga, hizi nyumba ni za nini? Mnaziacha mpaka siku ya kukusanyika ndo mnamwaga maji. Lakini watu waingie hapa kila siku mpaka ardhi ikomae, kama vile ni ng'ombe wanatembea hapa, kumbe ni watu. Yaani ardhi ijishike, ijishindilie. Kwa nini? Watu wanaingia na kutoka, wanaokuja kumtafuta Bwana mlimani. Wanamwambia Bwana, kwa nini umeniweka madizini? Kwa nini umeniweka kwenye hii familia? Mimi najua huyu mume kunywa pombe sicho ulichoniletea hapa. Huyu baba kutembea na wanawake nje sicho ulichoniletea hapa duniani. Lazima kuna kitu Mungu ambacho umeniletea duniani. Uache kulia lia na huo ulevi na huo uasherati, utakuwa wewe. Bwana hajakuitia hicho. Bwana ameita utafute njia iliyonyoka kwake. Ukitafuta njia, lazima utafute njia. Acheni wokovu wa kuku za kisasa. Wakristo tunamomonyoa maadili ya Ukristo wa neno. Lile neno tunaliacha taratibu. Usiishi kwenye maisha ya kiroho kama kuku wa kisasa aliyebustiwa na madawa. Lazima kanisa lirudi liangalie neno linasema nini na natakiwa kutembeaje na hilo neno. Hatuwezi kulielewa neno mpaka tumekuja tuitafute njia ya Bwana iliyonyoka sisi na watoto zetu na waume zetu. Wewe usifikiri ni utani kama baba zetu walitembea miaka 40 jangwani, wanachinja, wanaenda kwa waganga, wanafanya ushirikina, wamezaa huko nje, wana watoto tele huko ni makahaba, wameishi maisha ya kumchukiza Mungu. Kizazi kilichopotoka, kilichomwasi Bwana, kilichoziacha njia za Bwana. Usiridhike kuja tu hapa na kusema baba navunja leo. Ni mchakato wa maisha. Lazima pamoja na kuomba hayo maombi uombe ya kusaidia kutoka kwenye zile njia zao ulimwengu wa roho, uanze kutembea kwenye njia ya Mungu. Maisha yako watu wakikutazama waseme yule ni kama Kristo ametengenezwa. Ndio maana nikasema tusiwe kama kuku wa kisasa. Kuna gharama ya kuliishi neno, na Wakristo wengi hatutaki hapo, hasa kina mama. Wengi wanataka kwenda kuoshwa na mafuta muujiza utokee. Pumbafu. Wengi wanataka kwenda kuogeshwa na mafuta. Nani alikwambia Yesu aliogeshwa na mafuta? Biblia inasema tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Kaangalie mtume gani alioshwa na mafuta mambo yakawa. Walitembea mpaka wengine vichwa vikaning'inizwa. Lazima turudi kwenye Ukristo halisi. Acha kutembea kama kuku wa kisasa. Lazima wamama turudi kwenye Ukristo halisi wa neno. Msiponiita tena ndo nimefunguliwa ukurasa mpya wa kuja hapa, nitakuja sana.
Nitakuja sana, yani mpaka Bwana aseme tena. Ukinizuia tunakuweka pembeni. Kwani ugomvi uko wapi? Mimi si Mungu alinisemesha akaniambia, Asiana, msimu wako umepita wa kuja hapa. Nikatangaza hapa. Tena kumbuka mwenyekiti wangu akaniambia, acha dada, hamna kitu kama hicho, wewe hapa utakuja. Uliniona? Mtumishi wa Mungu. Unajua yeye ni baba wa kiroho, kwa hiyo anajua kuwatunza, kuwatia watu moyo. Hapana. Lakini kama nimefunguliwa hautaniondoa hapa. Sikiliza watu wa Mungu. Alafu anasema hii njia ya Bwana walienda kuitafutia wapi? Kwenye mto Ahava. Soma. Mfalme alipompa kibali alikusanya watu nyumba kwa nyumba. Leo hii tunataka tu starehe fulani, kwamba tuone tumekaa, tumeita watu mahali wamekuja, tunatembea kibosi na mabodyguard nyuma, tunasindikizwa mabodyguard. Alafu tuingie pale kama wafalme wa dunia hii. Tuko unafutwa na majasho na viatu vinapanguswa. Alafu na watu wanakuinamia chini wanabusu na viatu. Kwani usimbusu Yesu mwenye mapenzi mazuri na wewe? Kwani usiende kwenye nyimbo ukafungua ukamwambia Yesu nakupenda mwe, umali yangu mwe, ana sana dhambi sitaki kwangu mwe. Unaenda kubusu viatu vya watu huku dhambi zinakuandama hata hujazivuka. Hey! Naenda kuangukia watu. Wewe sio duni kiasi hicho, wala wewe sio maskini namna hiyo, wala Yesu hakuliacha kanisa duni namna hiyo. Mwanamke wewe, Yesu alipokutambulisha alisema jua na nyota viko juu ya kichwa chako na mwezi chini ya miguu yako. Soma Ufunuo 12 mwanamke. Tutaenda huko mbele tukiingia taratibu. Uwezo umewekwa ndani yako. Yesu hakukuacha ukiwa dhaifu. Sasa nisikilize. Hawa wazee wametengeneza hayo mambo kwa miaka yote namna hiyo. Wewe usipite tu miaka 7 ukafikiri umemaliza kila kitu. Lazima ujifunze maisha yako, msingi uwe ni kuitafuta njia ya Bwana iliyonyooka, sio kutafuta watu kwanza wala vitu kwanza. Anasema tulipoitafuta njia ya Bwana iliyonyooka, alafu ndipo akaendelea sentensi na watoto wetu, kilichofuata na mali zetu kule mwisho. Hello. Hello. Muda unakimbia kweli kweli. Nawaachia sasa hivi. Bado dakika chache kidogo. Sikiliza. Wamtafute Bwana. Ezra wakamtafuta Mungu penye mto Ahava. Wakakaa hapo siku kadhaa, siku 3. Wakaondoka, wakatembea usiku na mchana kupanda kuelekea Yerusalemu. Wanaenda kumfanyia Mungu ibada kule tena na kutoa dhabihu zao na sadaka zao za kuteketeza. Hii misingi miwili ni ya nguvu sana kwenye maisha yako. Hii misingi miwili tunayojifunza hapa mitatu. Kwanza, wazo la Ezra, akaitafuta njia ya Bwana, alafu akapata kibali machoni pa Mungu. Lakini jambo lingine, kuwakusanya hawa watu, akawaambukiza alichokuwa nacho kuitafuta njia ya Bwana, alafu akawapeleka ndani ya hekalu la Bwana, wakatoa sadaka za kuteketezwa mbele za Mungu aliye hai. Lazima maisha binafsi ya mtu na Mungu. Halo wamama, wamama, haleluya. Wamama, hakuna mtu atakubebea mzigo usipobeba. Wewe ndio umepewa nguvu za kubeba.
Ndio maana hata ukitoka shamba, mama anaweza kabeba kiroba akatembea nacho na huku anapiga story, hana shida. Hebu beba kichwani useme ngoja nikusaidie. Sema, mbona alivyokuwa anatembea ni kama mtu hajabeba kitu. Anapiga story, ule mume wangu unajua jana akaja usiku. Cha linalalaga huko nje linakuja asubuhi. Lakini kichwani kabeba mzigo mzito. Amerelax hapo usoni wala haonyeshi kama kabeba mzigo. Mkute baba kabeba mzigo mzito. Msemeshe. Ukimsalimia tu anakuambia kwenda huko. Umenisalimia au nini wewe? Kachoka. Wanaume wakichoka hawatakagi kusemeshwa. Kama unafikiria na kutania, mjaribishe ule wa kwako. Usipojua kachoka, ukimsemesha inakula kwako. Unaweza ukamsalimia vizuri ukamwambia hebu sogea tukae wote. Kwani umekosa viti? Lakini mama akiwa ananyonyesha mchungaji, alafu akaja mtu wala humwambii, anajisogeza na huku mtoto ananyonya. Mtoto ananyonya na huku anajisogeza. Lakini baba hata kama kuna kiti pale kakae pale. Kwani umeona hapa hapa? Lakini mama atasogea hata kama anaosha vyombo. Rafiki akija kile kiti cha chini kile atajisogeza. Yaani kalio moja litakaa hewani, lingine litakaa kwenye kiti, ili mwenzake akae hapo. Sio baba. Sio baba. Naongea uongo kweli? Mwanamke amepewa uwezo wa kubeba mambo mazito. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimalizie hapa na huu mstari, kesho tutaendelea na hichi kipengele. Mbele kina mambo mazito sana, na kuomba sana kesho usikose. Hichi kina mambo mazito, na tukimaliza tutaomba vitu vizito kabisa. Sikiliza, soma kitabu kile cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 31. 31. Yaani hapa ni kama nilikuwa nakuwekea utangulizi. 31. Anasema hivi. Mstari wa 9 anasema hivi. Kwa haraka nikusomee kabla dakika zangu hazijaisha, ni kuache kwenye mikono ya Mungu. Anasema hivi: watakuja kwa kulia na kwa kuomba, nitawaongoza. Umefika hapo kwenye hiyo koma? Anasema ukimtafuta Bwana, kuitafuta njia iliyonyooka ya Bwana, wewe na watoto wako na mali zako. Anasema namna ya kuja, anasema watakuja wakilia na kwa maombi. Sio tu unalia alafu uombi, na kwa maombi. Anasema nitawaongoza. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo Bwana akikuongoza hautapita njia ya kichochoro. Hautapita kwa watu, utapita njia sahihi. Hautawasaka watu fulani kwenye maisha yako. Hautawasaka manabii na mitume tu. Hautasaka miujiza tu. Bwana atakuongoza. Yeye Bwana atakuongoza. Alafu anaendelea anasemaje? Anasema nitawaendesha penye mito. Nitawaendesha penye mito. Ezra alipowakusanya aliwakusanya kwenye mto Ahava. Alafu huyu Yeremia anasema hivi, kama tukimtafuta Bwana, anasema mtamtafuta Bwana kwa kulia na kwa kuomba. Alafu anasema Bwana atatokea, naye atakuja, atawaongoza. Akiwaongoza atakuendesha maisha yako, atayatawala, atakuendesha kama gari. Alafu anasema atakuendesha mpaka kwenye mto. Anasema mpaka kwenye mito, kwenye mto ya maji. Anasema katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli.
Maana mimi ni baba wa Israeli. Watu wanaomtafuta Mungu, Mungu anakuwa baba kwao. Baba wa Israeli. Na Ephraim ni mzaliwa wa kwanza wangu. Mungu anarudisha lile agano la baba na mtoto. Sasa nisikilize. Ninaposema swala la kumtafuta Mungu, sina maana maombi. Yaani sina maana maombi peke yake yale ya kuja dakika mbili unakaa hapo. Maana yake maisha yetu yawe ni maisha ya kumtafuta Mungu. Sizungumzii kitu cha dakika mbili. Sizungumzii kitu cha kuomba leo kesho umeacha. Nazungumzia maisha, kuishi. Kuishi ndani ya hichi kitu ambacho nimekisema hapa. Hayo ndio yawe maisha yako. Yaani badilika. Haya yawe ndio maisha ya kumtafuta Bwana. Hata kama viongozi hawatakuita kukuambia chochote, lakini wewe unayaishi. Wakikuita wanakukuta unaishi. Kuna watu wanaishi kwenye matukio ya ratiba. Hizo ratiba sio mbaya, ni nzuri. Lakini lazima tuwe na ziada ya ratiba. Maana yake ukiitwa kwenye ratiba ikukute wewe una maisha. Wanafunzi walikuwa wanaenda kuomba, ikifika saa ya kutumika wanaenda kutumika, kwa sababu yale yalikuwa ndio maisha yao. Wakirudi wanakutana orofani, wanaendelea kuomba, wakitoka wanaenda kutumika. Yale yalikuwa ndio maisha yao. Kumtafuta Bwana yawe ndio maisha yetu. Baba zetu waliishi wakitafuta miungu, waliitafuta sio mwaka mmoja wala miwili wala mitatu. Yalikuwa ndio maisha yao, mpaka wengine hapa kuna watu wamezaliwa katikati ya miungu hiyo, na Bwana amekutoa. Sasa usifikiri ile njia iliyotengenezwa wewe umetoka, lakini ile njia lazima uhakikishe njia zilizozibwa zinafunguliwa. Lazima uhakikishe njia mbaya ulizopitishwa ambazo zimewekwa ulimwengu wa roho zikatengenezwa. Kuna njia nyingine za Mungu zilifutwa kwenye malango. Hivi hujawahi kuja ukakuta watu wanaamua wanasema mlango huu usitumike tena kuanzia sasa, tulikosea kujenga, kwa hiyo mlango huu ndio utakuwa lango kuu. Nyinyi mnazaliwa hamjui kama pale palikuwa na mlango wa Mungu pale. Kwa hiyo mnafikiri mlango huu ndio mlango watu wanaotakiwa kupitia au njia. Kumbe hiyo njia imewekwa, ile ya Mungu imeshauawa, ilifungwa zamani. Ulimwengu wa roho lazima tumtafute Mungu mpaka tuipate njia ya Mungu. Maana iliharibiwa kwa maisha yetu, iliharibiwa kwa matendo yetu na baba zetu, iliharibiwa kwa sababu ya ulimwengu. Na Yesu anasema nimekuja kwa ajili ya ulimwengu. Lazima tuwe na hayo maisha ya kuishi. Kama ni wajukuu wazaliwe ndani ya hiyo hali ya kumtafuta Bwana. Kama ni watoto waendelee kuzaliwa katika hali ya kumtafuta Bwana. Tuwe na kizazi ambacho kitakuwa ndani ya wanaomtafuta Bwana, ili kile kizazi kilichozaliwa ndani ya miungu, katikati ya watu wanaomtafuta miungu, kifutike. Turudishe njia ya Bwana. Anasema wakaenda kuomba. Hawa watu walikuwa ni wachechemeao na vipofu. Ukisoma maandiko hii sura tuliyosoma ukiendelea, anasema wale wachechemeao na vipofu na viwete watakuja huko wakiwa jeshi kubwa. Wakijifunza kumtafuta Bwana watakuja wakiwa jeshi kubwa. Na anasema sasa katika njia hii hawatapotea, maana mimi wakija kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kulia, anasema mimi nitawaongoza na kuendesha maisha yao. Nitayaendesha. Nikiyaendesha hawatapotea njia. Utapita kwenye njia sahihi, hata kama huku nyuma kuna waliokosea, wewe watakuangalia. Nasikiliza, ukipita njia sahihi, kuna watu watakusanyika huko wakija, maana wameshaona ile njia unayopita wewe ni sahihi. Lakini hii njia lazima itengenezwe ulimwengu wa roho, ithibitishwe ulimwengu wa mwili.
Maana yake tuliishi hili neno, tuutafute uso wa Bwana. Kesho nitakuonyesha, tutaendelea na hichi kipengele. Ukipita kwenye njia ya Bwana hakuna wanaoweza kukuotea. Hata wakikuotea hawatakukamata. Hautakwama. Yaani hautakuwa na sababu ya kusema nimeacha kuomba kwa sababu, nimeacha kutumika kwa sababu, nimeacha kuimba kwa sababu, nimeacha kufanya hili kwa ajili ya Mungu kwa sababu. Haitakuwepo kwa sababu wakukuotea hawatakuweza. Amesema tukiitafuta njia ya Bwana, Ezra walilindwa. Ezra anasema hivi, niliogopa kwenda kumwambia tena mfalme atupe jeshi, maana amepewa vitu vingi. Mpaka sasa anasema hivi, nikirudi tena atanielewa, na hivi hata sijaomba lakini amenipa. Akasema basi watu wafunge, tuombe, tumtafute Bwana. Tunapoelekea, maana pana mwendo, pana mwendo kutoka hapa mpaka hapa, katikati hapa chochote chaweza kutokea. Akasema tuombe, na ndipo anatoa majibu, anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yetu ukatulinda mpaka tulipofika Yerusalemu. Lilikuwa kundi elfu sijui kumi na ngapi. Bwana aliwaongoza akawapeleka hilo kundi lote bila askari, bila mgambo, lakini kulikuwa na jeshi la malaika wa Mungu. Liliongozwa lile kundi mpaka likafika linakotakiwa. Bwana atakuongoza na familia yako na kizazi chako. Utafika mahali ambako Mungu anataka ufike. Simama juu. Simama juu. Yako. Inua mikono yako. Tulia kila mahali. Sema, Bwana Yesu, nimesimama mbele zako. Asante kwa neno lako ambalo umelituma kwangu. E Bwana, naomba lisimame, lihuishwe ndani ya moyo wangu na linihuishe nafsi yangu, akili yangu na ufahamu wangu, fikra zangu, kwa jina la Yesu. Ile hali ya kuchoka iondoke. Toka, kemea, toka kwa jina la Yesu. Uchovu wa mateso na taabu na shida na dhiki niachie. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. E Mungu, unihurumie mimi mwenye dhambi, unipe neema kwa damu ya Yesu ya kukukaribia wewe na kuitafuta njia yako Bwana iliyonyooka. Ninaitaka njia yako, njia yako, njia yako, njia yako, njia yako, kwa jina la Yesu. Uniondoe kwenye njia zote nilizotengenezewa au nilizopita ambazo sio sahihi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, uzipime na kuziimarisha hatua zangu, na wakati mwingine kuna njia ngumu nazozipitia, naomba msaada wako katika jina la Yesu. Amen.